Karibu sana mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo, unapoendelea kusikiliza vipindi vyetu kila wakati, na kukaribisha mpendwa, maana unachokifanya Mwenyezi Mungu anakiona. Asante sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki nyote wapendwa, mnayeandika, mnayeangalia, kusema mambo mengi zaidi sana ya kunipatia nguvu kuendelea, na tuko hapa kwa ajili ya hilo mpendwa. Kadiri Mungu anavyotupatia uhai, tutaendelea kufanya hivi kama jinsi tunavyofanya kwa ajili ya kuamsha, kwa ajili ya kubadilisha. Sio mimi ninayebadilisha, anayebadilisha ni Mwenyezi Mungu. Niko hapa kama vile chombo, sijui chochote. Na ndio maana namshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na dunia, maana ni mwema. Maana ukuu wake wazidi fahamu za sisi wanadamu. Mpendwa, Mwenyezi Mungu ni Mungu anayeishi tofauti. Anapenda katika nyakati hizi za mwisho ili mupate kuelewa, kujua kwamba kweli yeye ndiye Mungu. Kwamba Mwenyezi Mungu si mtu, kwamba ni yeye peke yake astahili sifa na utukufu milele na milele, hakuna mwingine. Natwa mpendwa, naja tena kumradhi, naja tena mbele zenu na mada nyingine ambayo naona, je, waweza kumpa mme aiza mke, mme wako yahani mke wako, waweza kumpatia talaka kwa kosa lolote lile? Hii ni mada ambayo ni muhimu. Umuhimu wake mpendwa msikilizaji utaenda kuona. Na hii ni mada ambayo ni ngumu, na ugumu wake pia utaenda kuona katika mafundisho haya. Lakini kwa sababu kwake Roho Mtakatifu hakuna kinachofichwa, kwake Roho Mtakatifu hakuna ugumu. Maana ikiwa Roho Mtakatifu anayekuongoza atakuonyesha nini cha kuongea na nini ambacho ustahili kuongea, ukweli ni upi na uongo uko wapi. Ndio maana nasema kwamba kwa wale ambao wasioongozwa na Roho Mtakatifu hata katika kusikiliza, ambao Mwenyezi Mungu hatawafungulia akili za kuelewa, itakuwa vigumu zaidi sana kuelewa mafundisho ya siku ya leo. Maana mafundisho ya leo ni ya kina, ni ya kiroho zaidi, ambayo yataenda kusaidia ndoa za kutosha sana katika ulimwengu huu zitaenda kufunguliwa katika mtego ambao shetani alikuwa ameutega muda wa kutosha, muda ambao umepita. Mada ya leo wapendwa, inahusu wale watu ambao wanayotembea katika woga wa Mwenyezi Mungu. Haihusu tu wanandoa ambao tayari wameshaoana, pia yanahusu aidha mafundisho yanahusu pia kwa wale wengine ambao ni vijana, wanaume, wanawake ambao wanaingia, ambao wako katika njia ya kwenda kuoana aidha kuolewa. Kwa hiyo mafundisho haya ni yenu ninyi nyote. Na kwa wale wengine ambao si waumini, ambao watakuwa na ugumu wa kuelewa mafundisho haya. Ninaposema sio waumini, sio kwamba dini fulani aidha, wale wasiokubali maneno aidha mafundisho haya ndio ninayosema. Huenda Mwenyezi Mungu awafungue ili mpate kuelewa, nanyi pia ili mpate kufanya kile ambacho Mwenyezi Mungu anapenda katika ndoa zenu. Kwa nini mada hii kwa siku ya leo? Tunajua sisi sote kwamba katika ndoa kuna mambo mengi ambayo yanatendeka. Kuna matatizo mengi ambayo yanatendeka. Ndoa nyingi ziko katika vurugo kubwa. Na tunajua kwamba kuna watu ambao katika ulimwengu huu wanaachana katika sababu moja au sababu nyingine. Wanapana talaka, wanaandikiana barua kwamba mimi kwa akili yangu binafsi, tangia leo wewe si mke wangu, tangia leo wewe si mme wangu. Hizo talaka zinaandikwa na utakuta ni watu ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu, wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini tunapochunguza katika kitabu cha Malaki sura yake ya 2 mstari wa 16 inatuambia kwamba Mwenyezi Mungu anachukia talaka. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu anachukia talaka, kwa nini nyinyi ambao ni waumini, watu mnaojua Mwenyezi Mungu, kwa nini mnatalakiana sasa? Mnaandikiana barua za talaka kwa nini? Je, ni halali? Ni vizuri mnavyofanya? Na unapochunguza vizuri, Kristo naye pia aliongelea kuhusiana na hili. Kristo akasema kwamba mimi nawaambia, mwanaume aza mwanamke mnaweza mkaachana tu ikiwa kutakuwepo tatizo la uzinifu. Hapo tu mnaweza mkaachana. Lakini kwa kosa lingine lile ambalo litafanyika kati yenu nyinyi wawili, hamna ruhusa ya kuachana. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Nafikiri kwamba hilo hakuna mtu ambaye anaweza akapingana. Lakini pamoja na hilo, tutaenda kwa mujibu wake Mwenyezi Mungu, wake Roho Mtakatifu, kuwaonyesha ukweli uliopo zaidi, Ya kwa nini Kristo aongee hayo, alimaanisha kitu gani zaidi sana. Na kabla ya kuingia huko, nitawaonyesha kwanza, niwapatie kwanza mifano ambayo tunayajua, mifano inayotokea katika ulimwengu huu. Kitu cha kwanza, tunajua kwamba kuna wanawake wengi. Ninaposema wanawake katika mafundisho haya, ujue kuwa pia ni wanaume pia. Na ninaposema wanaume pia, mjue ni wanawake naongelea, kwa sababu inahusu watu wawili. Tunajua kwamba kuna wanawake wengi wanateseka sana katika ndoa zao. Wanawake wanateswa, wananyanyaswa, wanapigwa, wanatusiwa, wanagandamizwa katika ndoa zao. Je, mwanamke huyo anayetendewa mambo kama hayo ataendelea kukaa na mwanaume huyo au atamkimbia au atakaa? Kwa sababu maandiko yanasema kwamba Kristo alisema labda katika swala la nini, la uzinzi, hapo ndipo mtaachana. Hizo ni swali ambazo nawapatia kwanza muwaze pamoja. Na ndio maana nasema kwamba mafundisho ya leo wapendwa, ni ya kina zaidi, ni ya kindani zaidi sana, lakini yataokoa walio wengi. Tuingie sasa kwenye mafundisho yenyewe. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 19 mstari wa 3 inasema hivi: Mafarisayo kadhaa walimjia wakamuuliza kwa kumtega, walimuuliza Kristo kwa kumtega, je, ni halali mume kumpa talaka mkewe kwa kosa lolote? Hilo ni swali ambalo hao Mafarisayo walimuuliza Kristo. Lakini Kristo alielewa kwamba ikiwa hawa watu wamekuja na swali kama hii, ni kwa sababu kuna mafundisho ambayo tayari wameshafunzwa. Ndio maana wamekuja na swali kama hilo. Wanajua na wanapenda kunitega. Na mimi nawauliza, je, kama gisi ama Mafarisayo walivyouliza, je, kwa wakati huu unaweza ukamwacha mume wako aidha mke wako kwa kosa lolote lile? Ni swali ambalo kweli la kumtega Kristo, lakini pia na sisi tunaweza tukajiuliza, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanapitika katika ndoa ambayo tunaweza tukajiuliza, tuvumilie kweli kweli, aza namna gani? Tutaenda kuonyesha mifano mbalimbali ambayo inatokea katika ndoa ili tuende kuangalia kwa pamoja kweli kweli ikiwa ni halali watu wanaweza kaachana tu kwa kosa lolote, aza namna gani. Na tutaangalia nini Kristo alichokiongea kuhusiana na hili swali ambalo aliulizwa na hao Mafarisayo. Wewe unayeamini Mwenyezi Mungu, unayempenda Mungu kweli kweli, unakuja kugundua kwamba mme wako ni mlozi, mchawi. Unakuja kugundua kwamba mme wako ni jambazi. Unakuja kugundua kwamba mme wako ni mvuta bangi. Je, utamwacha mme wako au utaendelea kukaa naye kwa sababu maandiko yanasema hadi wakati utakapoona kwamba kuna jambo aidha tendo la uzinifu ambalo limepita kati yake aidha katika maisha yake, hapo sasa utamwacha? Hilo ni swali ambalo nawauliza. Ikiwa katika ndoa, mpendwa msikilizaji, hakuna maelewano, mmoja akisema hili, mwingine anadaka lingine, kila mtu, ninaposema kila mtu hapa natumia mmoja ambaye ni mwaminifu, mwingine ambaye si mwaminifu. Huyu akisema hili, mwingine hakubali. Unapata mme ambaye anakutusi kila wakati, anatusi hata wazazi wako, hana heshima tena kwa familia yako, vivyo hivyo hata kwa mwanamke. Je, mwanaume huyo aidha mwanamke huyo utakaa naye aidha au utakaa naye? Aidha utasema nitakaa naye kwa sababu maandiko yanasema kwamba ikiwa tu ni uzinifu aidha uzinzi, basi hapo nitaachana naye. Sijui kama mko pamoja na mimi katika haya mafundisho, wapendwa wasikilizaji. Sasa ikiwa wewe umeoa mwanamke ambaye yeye anakuzuia wewe kutokuendelea katika imani, kutokuendelea katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, unakuta mwanaume ambaye amekuoa anakukosesha hata amani, wewe hauna hata muda wa kuomba Mwenyezi Mungu, anakukataza wakati anapokuta wewe unaomba. Hey, unafanya nini? Simama, uniletee fujo fujo tu nini nini nini, mambo kama hayo sitaki humu. Unapopenda kufunga anakusumbua, anakuambia hapa hakuna mambo ya kufunga hapa. Je, utaendelea kuishi na huyo mwanaume? Kwa sababu maandiko yanasema kwamba Wakati atakapozini, hapo sasa unaweza ukaachana naye. Na mtu ambaye anakusababisha wewe usiendelee katika imani, usiendelee katika kumwomba Mwenyezi Mungu ambaye ni wa kweli, Mungu wako ambaye anakupatia nguvu, uhai. Je, utasema kwamba nitaendelea na huyu mwanaume, nitaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu ili Mungu apate kumbadilisha? Na ikiwa ni ombi ambalo unalifanya kila wakati, labda imeshafika hata miaka na miaka unaendelea kuweka hilo taji mbele za Mwenyezi Mungu, lakini hakuna mabadiliko. Je, utaendelea kukaa naye? Aidha utaenda kwenu, utamwacha? Aidha namna gani? Maandiko yanasema wakati tu atakapozini. Najua kwamba wale wote wanaojiita kwamba ni wachungaji walijaribu zaidi sana kuongelea swala hili, lakini hawakufaulu. Na hawawezi kufaulu maana hawako katika kweli. Lakini katika muda huu na katika kipindi hiki, wapendwa, tutaenda kufunua kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu ukweli ambao ni wa asili kuhusiana na mada hii. Na mtakuja kuona kwamba ninayoyaongea ni ukweli mtupu kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Tunajua kwamba kweli kweli wanasema kwamba Mungu anachukia talaka. Ni kweli, ndivyo tulivyosoma katika kitabu cha Malaki. Ni kweli. Na Kristo naye akasema kwamba hauwezi ukamwacha mke wako kabisa kwa kosa lolote lile, ingawa labda tu katika swala la uzinifu hapo, hakuna shida. Wewe ambaye ni kaka ambaye umeoa mke wako, mbele kabisa mlikuwa vizuri, alikuwa vizuri, akifanya vizuri kabisa hata katika kitanda chako, mambo yalikuwa tu mazuri, mnafurahia nyote pamoja. Lakini mnakuja kugundua kwamba wakati huu mambo hayaendi vizuri. Unapomwambia bwana fanya hivi, mbona mambo hayako vizuri? Na wewe usinisumbue bwana, nimejichokea yangu. Je, kuhusiana na hilo nalo pia utamwacha mke wako? Aidha utavumilia tu hadi pale ambapo utakuja kumkuta na hilo kosa la uzinifu. Na kuna wengine ambao kweli wanafanya mambo ya ajabu katika ndoa, wanaume hasa wanawake, lakini si mzinzi, lakini mambo mengine anayafanya ambayo ni mabaya, ambayo yanakuumiza, ambayo yanasababisha wewe usiendelee katika imani, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Je, mnasikia hizi swali ambazo nawauliza wapendwa, nawapatia mpate kwanza kuelewa ni wapi tunapoelekea, ili muje kuelewa vizuri mafundisho ya siku ya leo. Je, utaachana naye? Aidha hapana. Wewe ambaye kaka mke wako yeye kila wakati yeye anaendelea kujichubua, hautaki, anavaa hivi sijui makofia vyao maperike na vingine mameshi na mambo mengine, unamwambia hivi bwana, mimi sitaki hivyo, anajichubua mwili kila kitu. Unamwambia yeye anasema kwamba mimi sitaki, uniache hivi kwa sababu hivi ndivyo ninavyopenda, sijui naona hivi ndio niko vizuri. Na wewe jambo hilo linakukera kweli kweli, unamwambia kila wakati. Wewe ndio umeshamuombea Mwenyezi Mungu, unamuomba Mwenyezi Mungu, lakini bila mabadiliko. Je, utaendelea kukaa naye huyo mwanamke aidha utamfukuza? Mwanaume ambaye ni mwizi, mwizi kweli kweli. Umekuja kugundua kwamba mwanaume wako aidha mume wako ni mwizi, mwizi kabisa, kibaka. Huyo mwanaume wewe tena na tabia nyingine ambayo anapenda kwamba wewe unapovaa nguo ambazo ni za heshima, anakuambia hapana, ni mambo ya kirokole, sijui unavaa nguo ambazo ni ndefu ndefu, vaa nguo fupi. Wewe kama vile mwaminifu ambaye unaamini Mwenyezi Mungu, anakuambia yanakukera kweli kweli, wewe hauwezi kulingana na imani lako. Na unapokataa kuvaa nguo hizo, anaanza kukupiga, anakupiga, anakupiga. Wewe ndio unalazwa, aidha sijui unahumwa, unapelekwa sehemu zingine, unarudi tena kwa sababu hauwezi ukatoka hapo. Ni pale ambapo utakapomuona ana tatizo la nini? Uzinifu, aidha uzinzi, hapo mnaachana. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba usimwache kwa kosa lolote lile, ingapo atafanya hiki cha uzinifu, hapo uko huru. Je, ndivyo ilivyo? Sasa kitabu cha Marko sura yake ya 10 mstari wa 3 hadi 4 inasema hivi. Kristo akawajibu. Si Mafarisayo walimuuliza? Mafarisayo walimuuliza kwamba ikiwa wanaweza wakawaacha wake zao kwa kosa lolote lile.
Kristo akawajibu, Musa aliwapa maagizo gani? Alama ya kuuliza. Nao wakasema, Musa aliagiza mume kumpatia mkewe hati ya talaka na kumwacha. Ni kwa sababu tayari Kristo alielewa kwamba hawa wanayo tayari mafundisho ambayo wamepata, na hapa wanapenda kunitega, nami nawarudisha kule ambapo walipata hayo mafundisho. Musa aliwaambia kitu gani? Oh, Musa alituambia kwamba tunaweza tukampatia mke wetu, aidha wake zetu talaka kwa kosa lolote lile. Hapo ndipo Kristo aliwarudisha kwa nyuma. Na unapoangalia hili swala la barua za talaka ndilo swala ambalo watu wote katika ulimwengu huu na wale ambao waumini na wasiokuwa waumini wote wanatumia hiyo, kwa sababu ni kitu ambacho kilitendeka tangu awali. Kwa hiyo Musa aliwaambia, na wakati Musa alipokuwa akiongea, mnatakiwa kuelewa kwanza alikuwa akiongea na akina nani. Mnatakiwa kuelewa hicho. Kwa hiyo Musa aliwaambia akina nani kwamba wanaweza kumkataa mke aza mme kwa kosa lolote. Zaidi sana wanaandika mke kwa kosa lolote lile. Mnatakiwa kujua ni akina nani ambao Musa alikuwa akiongelea. Na mbele ya kusema kwamba ndoa ikiwa tunaweza tukawa pamoja, iza tuoane, aiza tuachane, tunatakiwa kwanza kuelewa ndoa, maana ya ndoa kwanza. Tunatakiwa kwanza kuangalia na tujue maana ya ndoa, kwa sababu ndoa, mpendwa wasikilizaji, ndoa ni ya kiroho. Maana kuna watu wengi ambao wanachukua ndoa kama vile mzaha. Ndoa ni ya kiroho, na tutaenda kuonyesha ni namna gani ndoa hivyo inavyoundwa. Ndugu yangu, kaka, dada ambaye unajihisi uko mpweke, unapenda kuwa na mke au unapenda kuwa na mme, maana mwili wako unahitaji hivyo. Lakini swali ni hili, je, ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu wewe kuwa na mke aidha kuwa na mme? Kwa sababu tunajua kwamba kabla ya kupata mme aidha mke, lazima Mwenyezi Mungu akusaidie wewe kama vile mwaminifu unayemwamini Mwenyezi Mungu, ili kuwa na mke, ili kuwa na mme, si utajiweka katika mikono ya Mwenyezi Mungu ili Mungu akutafutie, si ndio? Je, unafikiri kwamba ni jambo rahisi kupata mwanamke aidha mwanaume anayemwogopa Mwenyezi Mungu? Sio jambo rahisi, lakini kwa Mungu inawezekana. Kwetu sisi wanadamu ni jambo ambalo ni ngumu zaidi. Hilo sio swali. Sasa tuangalie kwanza ndoa ni nini. Kwa tunaingia sasa kiroho, ishara ya ndoa kwanza kiroho ni namna gani? Mnifuate vizuri, kwa sababu hapa ndipo kuko mafundisho zaidi sana, kichwa cha mafundisho, yani tuseme aiza roho ya mafundisho iko hapa. Ndoa ni nini? Wapendwa, tunaanza kwanza kanisa. Kanisa. Naposema kanisa sijasema Wakatolika, wa Protestanti au wengine. Nasema kanisa. Kanisa ni watu aidha ni mtu anayemwamini Mwenyezi Mungu. Hicho tu kwanza. Kanisa ni mfano wa bibi harusi. Ndio tunaenda kiroho kuelewesha kwanza watu kujua maana ya ndoa ni nini. Kanisa ni mfano wa bibi harusi. Na huyo bibi harusi ni mfano wa mwanamke anayeolewa, anayemwamini Mwenyezi Mungu. Sijui kama inaeleweka. Narudia. Kanisa ni mfano wa bibi harusi. Na huyo bibi harusi ni mfano wa mwanamke katika ulimwengu huu anayemwamini Mwenyezi Mungu. Nafikiri inaeleweka. Inaeleweka. Kristo ni bwana harusi. Kristo ni bwana harusi ambaye ni mfano wa mwanaume anayetembea katika woga wa Mwenyezi Mungu. Inaeleweka, eh? Mwanamke, yani tuseme kanisa ni mfano wa bibi harusi ambaye ni mwanamke anayeolewa. Kristo ni mfano wa bwana harusi ambaye ni mfano wa mwanaume anayeoa. Hiyo ndio ndoa kwanza kiroho.
Sijui kama inaeleweka. Sasa Kristo ambaye ni bwana harusi na kanisa ambaye ni bibi harusi, si wataoana? Tuko kiroho, eh? Si watakuwa kitu kimoja? Ila watakuwa kitu kimoja namna gani? Kutokana na nguvu zake Roho Mtakatifu, kutokana na upendo wake Mwenyezi Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu, ndiye atakayewaunganisha kuwa kitu hiki kimoja. Kristo ambaye ni bwana harusi na kanisa ambaye ni baba na bibi harusi. Hiyo ndio ndoa kiroho. Hiyo kwanza ndio ndoa kwanza hiyo. Sijui kama mnaelewa vizuri wapendwa wasikilizaji. Hiyo ndiyo ndoa. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba bila Roho wake Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu katika ndoa, hiyo ndoa haiwezi kaendelea. Hiyo ndoa haiwezi kafanya vizuri. Hiyo ndoa inaweza kuharibika tu kwa sababu hakuna uwepo wake Mwenyezi Mungu ndani yake. Kwa hiyo ndoa, chukueni ndoa ni jambo la kiroho kwanza. Unapoangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake 24 mstari wa kwanza inasema hivi: ikiwa mwanamume ameoa mke na baadaye akawa hapendezwi naye kwa sababu ameona kwake kitu kisichofaa, basi huyo mwanamume akamwandikia hati ya talaka, akampa na kumfukuza nyumbani kwake, kisha huyo mwanamke akaondoka. Wapendwa, ndio maana wa Mafarisayo walimuuliza Kristo, kwa sababu wanajua kwamba kulikuwa sababu za kutosha zaidi sana zilizokuwa zikitendeka katika ndoa ambazo wenyewe wanaweza kuamua kwamba mimi na wewe leo tuachane wazima, kwa sababu kulikuwa mambo mengi zaidi sana, mambo yanayosukuma mtu kumpa talaka mke wake au mume wake. Sijui kama inaeleweka. Tungali kwa ile swali ambalo tunaangalia kweli kweli, ikiwa unaweza ukampatia mme wako au mke wako talaka kwa kosa lolote lile ambalo amelitenda. Mafarisayo wao walipewa hiyo amri na Musa na walikuwa wameshaanza kuitii, walikuwa wameitii, ijapo walimuuliza Kristo ikiwa ni hivyo, lakini walikuwa wameitii. Na nimekuambia kwamba Kristo ni bwana harusi ambaye ni mme mfano, na kanisa ni bibi harusi ambaye ni mke. Sasa swali ambalo ninawaambia nyinyi ndugu zangu ni swali hili: Kristo ambaye ni bwana harusi, je, atakuwa anapiga bibi harusi ambaye ni kanisa? Atakuwa na mtusi? Acha tuchukue mfano Kristo ambaye tunajua kwamba yeye ndiye bwana harusi na kanisa ambaye ni bibi harusi. Sasa wakati Kristo anamwambia bibi harusi kwamba leo ni vizuri kabisa ufunge, ufanye mafungo kabisa ili uendelee kuomba Mwenyezi Mungu, ni mfano. Sasa bibi harusi ndio atasema kwamba leo nimechoka bwana, na wewe unapenda tu kunisumbua sumbua, sijui unapenda kunigandamiza tu, ni mimi tu hivi nifanye hivi nifanye hivi. Je, sijui kama mnaelewa hilo. Bwana harusi anaongea na bibi harusi anasema mambo kama haya. Je, sijui kama unaona hiyo ndio ndoa. Ni mfano kwamba mwanaume anapomwambia mke kwa mfano kitu fulani, mke wangu leo tunatakiwa kwanza kumwomba Mwenyezi Mungu. Hey, nenda kule. Mungu gani, Mungu gani? Kila siku Mungu, Mungu, mbona hatupate hata kitu ambacho tunatafuta? Huyu Mungu wako lini ataleta jibu? Haiwezekani. Uende kule, sina hata muda nini? Mke wangu hapana, mtu aongee hivi, sikiliza kwanza kise. Hey, nenda kule walokole walokole, mambo ya ujinga ujinga tu ndio mnaniletea hapa. Kuomba kila saa kikusumbua tu watu. Vivyo hivyo kwa mke ambaye anamwambia mme, baba fulani, si unajua hii tatizo ambayo imetokea tu, tukae kwanza, tupange kwanza, tumwambie Mwenyezi Mungu. Hey, Mungu gani? Mungu, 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 Mungu. Je, kanisa, bwana harusi na bibi harusi, mambo kama hayo, je, Mwenyezi Mungu yumo ndani? Je, Mungu yumo ndani?
Nafikiri mnaweza pata picha kidogo na tutawaelewesha zaidi sana kuhusiana na hili jambo. Mtaenda kuelewa vizuri wapendwa wasikilizaji. Kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 5 inasema hivi. Kristo akawaambia, Musa aliwaandikia amri hiyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Unaona eh? Kwa hiyo Musa yeye ikiwa alisema hayo kwamba mnaweza mkawafukuza wake zenu kwa sababu ya jambo lolote, za kosa lolote, ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Na ikiwa watu wana ugumu wa mioyo, ina maana kwamba hawakubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yaani wanaendelea kufanya yale ambao wanayofikiria. Na kutokana na hilo ndio maana Musa aliwaandikia na kusema kwamba munaweza mkawafukuza kwa kosa lolote lile. Sijui kama inaeleweka. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 19 mstari wa 9 inasema, lakini haikuwa hivyo tangu mwanzo. Nafikiri inaeleweka. Lakini haikuwa hivyo tangu mwanzo. Basi nawaambieni, ndio Kristo huyo, yeyote atakayemwacha mke wake isipokuwa kwa sababu ya uzinzi, akaoa mke mwingine anazini tu. Ikiwa ni uzinzi, okay. Kwa hiyo yale mambo ambayo Musa aliwaambia kwamba kwa kosa lolote lile unaweza ukamfukuza mke wako, mimi nasema hivi, unaweza kumfukuza ikiwa tu ni jambo la uzinzi. Kwa hiyo mambo mengine yote yale ambayo yanatokea katika familia, katika maisha yenu, unavumilia. Wapendwa, magumu mafundisho magumu haya. Muwe makini zaidi sana, mtaenda kuelewa vizuri. Marko sura yake ya 10 mstari wa 12 ambaye inasema, na mwanamke anayemwacha mumewe na kuolewa na mwingine anazini. Kwa hiyo Kristo amesema kwamba nyinyi munaweza tu kuachana na wake zenu au wanaume zenu ikiwa kuna tatizo au sababu ya uzinifu tu, hilo tu. Lakini ikiwa mtaachana, mnaweza mkaachana, lakini kitu ambacho ni muhimu ni kwamba wewe mwanaume usiende kuoa na wewe mwanamke usiolewe. Hicho tu, ikiwa mtaamua kuachana. Ikiwa mnaachana kwa sababu ya tatizo, kwamba hakuna tatizo la uzinifu, labda ni tatizo lingine ambalo maelewano hayapo ndani ya nyumba, mnaachana kwa namna hiyo. Kwa hiyo wewe mwanaume usioe kule, mwanamke hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko hayo, mpendwa msikilizaji, wewe kama vile ndugu yangu hauna ruhusa kwa jambo lolote lile ambalo linaweza likatokea tofauti na uzinifu kumwacha mke wako au mume wako, kwa mujibu wa maandiko haya. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo nimekurudisha tena kule, mme ambaye umejua kwamba huyu mme ni mlevi, anapokuja analewa, hakikukuta, sijui labda atakuuliza, anaweza kukuuliza chakula kipo aweza namna gani, useme namna gani, useme vizuri kwamba sijakupikia, aidha nimeshakupikia iko hapo, chumvi nyingi, yani ni mtu anaanza kupiga makofi, piga ngumi, mateke na vingine, jirani wanakuja ni nini nini, oh pombe hiyo. Unajua kwamba mwanaume wako aidha mume wako ni muuaji, jambazi, jambaka kabisa, anaua watu, na wewe ni mwaminifu, unamwamini Mwenyezi Mungu. Alafu maandiko yanasema kwamba hauna ruhusa ya kuondoka. Unatakiwa kuvumilia tu. Si wewe ni Mkristo, sasa unamwamini Mwenyezi Mungu, utamwombea tu. Utamwombea hayo matatizo yamalizike. Sasa ikiwa unaendelea kumwombea na matatizo hayamaliziki, miaka rudi miaka nenda, ni pale pale tu. Je, utaendelea kukaa naye? Aidha utaondoka? Kitabu cha Mathayo sura yake ya 19 mstari wa 10 nasema, wanafunzi wake wakamwambia. Ninafurahi sana kuhusiana na nani? Mathayo 19:10. Wanafunzi wake wakamwambia Kristo, ikiwa mambo ya mume na mkewe ni hivyo, ni afadhali kutokuoa kabisa. Kwa nini wanafunzi waliongea hivi?
Walisikia jinsi Kristo alisema, jinsi alivyojibia wale Mafarisayo, walikuwa pamoja. Kristo akawaambia kwamba bwana, hapa hakuna cha nini, aiza cha nini. Wewe kuachana mke wako tu ni wakati ambapo umemuona kitendo cha uzinifu. Sasa wanafunzi wakasikia wakasema, sasa ikiwa ni hivyo, umuhimu gani sasa wa kuoa? Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba kuna mambo mengi ambayo yanatendeka katika ndoa ambayo yanazidi hata sijui hata huo uzinifu, mengine ambayo wewe mwenyewe hauwezi, lakini kutokana na hilo ni lazima tu tuvumilie tu. Naona kumbe Kristo hata na wewe. Sasa kutakuwa umuhimu gani wa kuoa sasa? Si afadhali mtu akae hivi? Hivyo ndivyo wanafunzi walivyoelewa na wakamwambia Kristo hivi. Bible dit Semer, les disciples lui dirent, si telle est la situation de l'homme par rapport à la femme, il n'est pas intéressant pour lui de se marier. Kwa hiyo ndio gisi walivyoamua kusema, ikiwa ni hivyo, kwa sababu tu ya kosa hilo tu mwanamke ambaye kinywa bole bole bole, ninapomwambia hiki bwana nataka kuomba, naenda kule nipikie chakula, chumvi sana, mbona umeweka chumvi zaidi sana? Nenda kama upendi tafuta mwingine. Ndio mtu avumilie tu hadi pale ambapo, na ikiwa ni mwanamke ambaye si mzinifu, hazini, kuvumilia tu hadi milele na milele. Wakati nitakuwa namuombea alafu Kristo hapana. Hakuna muhimu ya kuoa, afadhali tukae hivi. Mathayo sura ya 19 mstari wa 11 inasema hivi. Kristo akawaambia, msikilize vizuri wapendwa wasikilizaji. Kristo akawaambia, si wote, sikilizeni vizuri, si wote wanaoweza kulipokea fundisho hili, isipokuwa tu wale waliojaliwa na Mungu. Kristo akawaambia, si wote wanaoweza kulipokea fundisho hili, isipokuwa tu wale waliojaliwa na Mungu. Na ndivyo ilivyo nawaambia mafundisho siku ya leo. Sio kila watu ambao wataenda kuyaelewa na wale ambao watakaopokea vizuri kwa siku ya leo, lakini kwa wale tu Mwenyezi Mungu aliwajalia wapate kuelewa, wapate kusikia mafundisho haya kwa siku ya leo. Nitaenda kuwaonyesha nini maana yake zaidi. Kristo alipenda kumaanisha nini zaidi anaposema kwamba sio kila mtu awezai kulipokea neno hili na kulielewa. Sio mimi ambaye nitakayewaeleza, lakini kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu. Tunajua maandiko yanasema kwamba ampataye mke ampata, aiza amepata bahati njema. Hiyo ni fadhili kutoka kwa Mungu. Aidha tunaweza kusema kwamba ampataye mke kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu, aza wa baba, kwa sababu sio tu kupata mke tu, lakini inatakiwa kuwa kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu, huyo amepata faraja, sio? Swali ambalo nawauliza ni hili. Ikiwa anayepata mke aidha mume, naposema mke mjue kwamba ni mume vile vile. Ikiwa umepata mke kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu, je, Mwenyezi Mungu anaweza akakuruhusu wewe, aidha akupe wewe mwanamke ambaye atakuwa na kutusi kila siku, ambaye atakuwa na kukosea adabu kila siku, ambaye atakukosesha amani hata kumwomba Mungu wako kweli? Je, ikiwa ni Mungu anayekuunganisha, anayekutafutia huyu mke ambaye ni mwema, huyu mke ambaye Mwenyezi Mungu amekutafutia kweli, Mungu anaweza akakupatia mwanamke ambaye anajua kwamba huyu hatakuwa sijui, wanasema Kiswahili kingine shindikana, huyu anashindikana huyu katika maisha yako, ikiwa ni Mwenyezi Mungu anayekupatia mke kweli? Hilo ni swali ambalo nakupatia, kwa sababu tunajua kwamba kuna mambo fulani ambayo mwanaume anaweza akapenda mke wake amfanyie, na huyu mwanaume labda ni mtu ambaye yeye amwamini Mwenyezi Mungu, lakini mwanamke kwa sababu ya imani lake, kwa namna anavyomwabudu Mwenyezi Mungu, Kufanya kitu kama hicho ni chukizo, kwa mfano mbele za Mwenyezi Mungu. Akamwambia kwamba mume wangu, mimi siwezi nikafanya kitu kama hicho. Mme anakasirika, anampatia vibao, anaanza kumpiga kwa sababu amekataa. Je, Mwenyezi Mungu kweli kweli anaweza akampatia mwanamke mme wa aina hiyo, mme ambaye atakuwa hamsikilizi kwa mambo ambayo ni ya kiroho, ni mambo ambayo ni muhimu katika maisha yake ya kiroho? Je, kweli kweli Mwenyezi Mungu anaweza kafanya hivyo? Hilo ni swala ambalo linatupeleka kuwaeleza ni nini zaidi sana ndoa, na wakati gani unaweza ukamfukuza mke wako na wakati gani ambao hauwezi ukamfukuza mke wako. Mwanamke kama huyo aweza mwanaume kama afanyeje? Kwa hiyo anasema angalisho. Narudilia angalisho sana kuongelea mambo msiyoyajua na kudhibitisha kusema kwamba ndivyo ilivyo. Angalisho. Hivi wakati Kristo aliposema kwamba utamwacha mke wako aza mume wako tu ikiwa ni uzinzi, hivi mnafikiri kwamba Kristo wakati aliposema hivyo yeye hajui mambo yanayopitika, yanayotendeka katika ndoa? Kwamba kuna matatizo yapi aza mangapi ambayo yanaweza aza yanatokea katika ndoa? Kristo anajua kila kitu kwa mujibu wa ili swala. Anajua. Lakini amesema hivi. Lakini mnatakiwa kujua Kristo wakati anapoongea, anaongea na nani? Anaongea kuhusu nani? Hili ndio tatizo ambalo watu wako nalo. Amuelewi wakati mtu anapoongea, mnatakiwa kuelewa anaongea na nani, alikuwa akijihusisha na akina nani. Je, wakati Kristo anaposema kwamba tu uzinifu, hapo unaweza ukamwacha. Je, alikuwa akiongea kuhusu ulimwengu mzima? Aliongelea dunia yote mzima? Ndio swali ambalo nawapatia. Aliongelea kwa ajili ya watu wote katika ulimwengu huu? Kristo mwenyewe anasema kwamba usichopenda mwenzako akufanyie na wewe pia usimfanyie. Kristo anajua hicho na anasema. Sasa ikiwa mwanaume anamfanyia mwanamke wake kitu ambacho yeye mwenyewe hawezi akapenda afanyiwe, kwa hiyo Kristo hapendi hivyo. Na ndio Kristo ambaye anajua kwamba kuna mambo ambayo yanatokea katika ndoa, mume anakuwa hivi, mke anakuwa hivi. Ndio atafurahia tu na kusema kwamba hey, vumilieni tu hadi pale ambapo utamuona kwamba mume wako au mke wako amezini, hapo ndio mnaweza mkaachana. Kweli? Iweni makini. Nimesema kwamba ndoa ni ya kiroho. Hata pia moto na mwatu waza moto, yani Adamu na Eva, pia ulikuwa mfano wa kiroho, ulikuwa ndoa ya kiroho. Kwa hiyo nimesema kwamba mke na mume na Kristo na kanisa ni ndoa hizo, kimwili na kiroho. Yaani kimwili ni mfano wa kiroho. Mambo ya kimwili, sijui napenda kuambia, mambo ambayo mnayaona ya kimwili ni mfano wa mambo ya kiroho, ili mpate kuelewa. Wakati tunapoongelea kuhusiana na ndoa, ndoa ni mfano wa mambo ya kiroho. Mke na mume ni mfano wa Kristo na kanisa. Kwa hiyo ikiwa Kristo na kanisa wako vizuri, hawana malumbano, hawapigani, inatakiwa mume na mke vivyo hivyo wawe hivyo, maana ni mfano. Na kitu ambacho ni mfano, ingawa haiwezi kuwa 100, 100%, lakini unatakiwa uwe mfano wa kile ambacho kipo. Ikiwa Kristo hawezi kupiga kanisa, vivyo hivyo mwanaume hastahili kupiga mke. Ikiwa kanisa haliwezi likamtusi Kristo, hivyo hivyo mwanamke hastahili kumtusi mume wake. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo wote wanatakiwa kuwa kitu kimoja, maana wameshakuwa mtu huyu mmoja. Wakati Kristo anaposema kwamba anayempa kumrazi talaka mke wake bila kosa la uzinzi, na akioa mke mwingine anaweza kuolewa, amekuwa mzinzi mtu huyo, amezini. Kristo wakati alipokuwa akiongea Hakuwa akiongelea watu wote, hapana. Kristo wakati aliongea hili swala, aliongelea kuhusiana na Israeli, aiza kanisa lake Mwenyezi Mungu. Kristo hakuongea na watu wote, hakuambia watu wote, aliwaambia wale wanaoogopa, wale wanaotembea sambamba na Mwenyezi Mungu. Hakuongea kuhusiana na watu wote. Na usifikiri kwamba kwenda kanisani ndio kutembea na Bwana. Hapana. Sijasema Kristo akasema wakati tunaposema kanisa, sio nyinyi mnaoingia katika hizi jumba zenu hizo makanisa yenu, hapana. Wanaokubali kweli kama huu kweli unaopata kila wakati na unatembea katika woga huu, wewe ndiye kanisa. Na haya mambo ambayo Kristo alisema aliyaongea kuhusiana na wewe na mke wako, sio kwa kila mtu, sio kwa watu wote katika ulimwengu huu. Nafikiri kwamba hiyo inaeleweka. Na hicho ndio kitu ambacho Kristo alifanya, akawapeleka nyuma, akawauliza sasa, Musa aliwaambia nini na kwa nini? Na wakati Musa alisema hilo, Musa aliongea kwa akina nani? Musa alikuwa akiongea na taifa la Israeli, si ndio? Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa ni wakati gani, kwa sababu wakati Kristo alipoongea na Farisayo, wale Mafarisayo, ni kwa sababu ni elimu ambayo walitoa kwake Musa. Musa aliwaambia, okay, kwa kosa lolote mnaweza mkafanya hivyo, kwa sababu wana wa Israeli walimuuliza na Musa akawaambia wana wa Israeli. Kwa hiyo Kristo naye wakati anapokuja anawaambia wana wa Israeli kwamba kwa talaka tu, uzinifu tu, okay, hapo sawa. Alikuwa akiongea na Israeli. Na Israeli ni nani? Ni taifa lake Mwenyezi Mungu, aidha ni kanisa lake Mwenyezi Mungu. Wale watu wanaotembea katika woga wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe hautembea katika woga wa Mwenyezi Mungu, hili swala la talaka, hili swala la uzinifu halikuhusu, linahusu wale wanaomwogopa Mwenyezi Mungu. Hicho ni kitu cha kwanza. Kutembea katika woga wa Mwenyezi Mungu. Nafikiri tunaenda vizuri na mtaenda kuelewa vizuri, tunaenda tunafafanua vizuri ili msipate ugumu wa kuelewa haya mambo. Sasa mtaenda kuelewa vizuri tena vizuri sana wapendwa. Msiwe na wasiwasi. Tunaenda polepole. Kwa hiyo naweza nikawaambia kwamba muwe na angalisho sana ndugu zangu, nyinyi ambao mnajiita ni wachungaji. Kwa nini muwe na angalisho zaidi? Kwa sababu ni nyinyi mnaowaambia wadada ambao wanateswa katika ndoa zao, wanateswa kweli kweli katika ndoa zao, hawana amani katika ndoa zao, wanapigwa, wanatuswi, wanatusiwa, sijui niseme Kiswahili kizuri, amani haipo. Lakini nyinyi mnaowaambia kwamba vumilieni tu, vumilieni tu, mvumilie tu, kwa sababu Kristo amesema ikiwa kuna kosa la uzinzi hapo unaweza ukatoka sasa. Lakini ikiwa sio hivyo, wewe vumilia, kama ni kupigwa wewe endelea kuomba tu na kulilia Mwenyezi Mungu. Hapana. Je, wakati unaposema hivyo, unapoambia wadada hivyo, je, Mwenyezi Mungu amekutuma ili uende kusema neno kama hilo? Je, umetumwa na Mwenyezi Mungu ili useme hivyo unavyosema? Kwa hiyo angalisho sana. Angalisho. Angalisho sana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi sana wakati Kristo anapoongea, anaposema mambo ya talaka ya uzinifu, hapo unatakiwa kuelewa Kristo anaongea na nani na inahusu nani. Na ujue umuhimu wa ndoa kwanza. Ndoa ni nini? Ni ya kiroho. Na ikiwa Kristo yeye hawezi akapiga, Kristo ambaye ni bwana harusi hawezi akapiga bibi harusi ambaye ni kanisa, vivyo hivyo mme hastahili, hana ruhusa ya kupiga mke wake, kwa sababu mambo yote mnatakiwa kuyafanya kwa umoja. Sijasema kwamba hamwezi mkakokotana, sijasema hicho, lakini wakati mnapokutana, kwa sababu nyinyi nyote mnaogopa Mwenyezi Mungu, mtakaa pamoja, mtakaa chini, mnaangalia tatizo liko wapi, ni hili, ni hili, ni hili. Okay, basi. Na ikiwa ni tatizo ambalo ni sugu, mnaweza mkaita watu wengine, wazee, wale ambao wanamwogopa Mwenyezi Mungu, sio wazee wengine ambao, wale ambao wako katika woga wa Mwenyezi Mungu, wanaenda kuwashaurieni, wanawashaurieni, wanawaweka pamoja. Hivyo ndivyo ilivyo. Mnaendelea, kwa sababu ninyi nyote ni mtu mmoja.
Mnatembea katika woga wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakutakuwa matatizo zaidi sana kuhusiana na hilo. Kwa hiyo wakati Musa alipokuwa akiongea, aliongea na wana wa Israeli kuhusiana na mambo ya talaka. Naye Kristo wakati alipoongea, aliongelea hayo kuhusiana na kanisa tu. Hakuongelea ulimwengu wote mzima. Kanisa, watu wanaotembea katika woga wa Mwenyezi Mungu, watu ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu. Kwamba uzinifu, hapana. Labda mjue hiki kitu, Musa mwenyewe alimfukuza mke wake. Musa. Kitabu cha Kutoka sura yake 18 mstari wa 2 inasema hivi. Kwa hiyo Yetro akiwa na Sipora mkewe Musa, ambaye Musa alikuwa amemrudisha kwa baba yake, alimwendea Musa. Kwa hiyo Musa wakati alipokuwa akiandika hiyo sheria, aza akiwaambia watu kama kwamba unaweza ukamfukuza mke wako kwa kila kosa, ni kwa sababu Musa naye pia aliyapitia hayo mambo. Aliona watu gisi walivyokuwa, aliona mioyo ya Waisraeli gisi alivyokuwa. Musa naye pia alipitia. Kwa nini Musa alimfukuza mke wake? Sijui. Wengine watasema, oh, kwa sababu sijui Musa alikuwa ameacha kumtahiri mtoto wake, sijui mambo kama hii. Hapana. Musa anajua ni nini. Kwa nini Musa aliachana na Sipora? Kitabu cha Mathayo sura yake ya 19 mstari wa 4 hadi 6. Sikilizeni kwa makini wapendwa wasikilizaji. Inasema hivi. Kristo akawajibu, je, hamkusoma katika maandiko matakatifu kwamba Mungu aliyemuumba mtu tangu mwanzo alimfanya mwanaume na mwanamke, na akasema, kwa sababu hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataungana na mke wake, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Watakuwa mwili huu mmoja. Inaendelea. Kwa hiyo wao si wawili tena, bali mwili huu mmoja. Basi alichounganisha Mungu, okay, alichounganisha Mungu binadamu asikitenganishe. Hilo ndio neno la Mwenyezi Mungu. Hayo ndio mambo ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia. Alichounganisha Mungu binadamu asikitenganishe. Je, hivi mnaelewa tunachokisoma wapendwa wasikilizaji? Sasa wewe dada yangu unayeolewa na mwanaume anayekupiga kila siku, je, ni Mungu aliyewaunganisha? Hilo ni swali. Kwa hiyo ikiwa Mungu hakuunganisha ndoa yenu, muungano huo unatakiwa kutenganishwa, kwa sababu ndoa ni Mungu anayeunganisha. Na ikiwa nyinyi mumefanya ndoa sijui na ambayo Mwenyezi Mungu hakuunganisha kiroho, kwanza mjue kwamba hiyo haitakuwa ndoa, kwa sababu inatakiwa kwanza Mungu mwenyewe awaunganishe. Na ikiwa hiyo ndoa haikuunganishwa na Mwenyezi Mungu, hiyo ndoa haipo. Kwa hiyo mnaweza mkaachana, mkaanza mkatengwa, hilo halimuhusu Mungu, maana hiyo ndoa sio Mungu aliyeunganisha. Na ndio maana Mungu amesisitiza hapa kwamba kile alichounganisha Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe, mwanadamu asiweke hata kidole chake ili kwenda kutenganisha. Hicho ndio kitu Mungu anachokisema. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ikiwa ameunganisha watu wawili, wao watu wawili wanatakiwa kuwa watu ambao wanasikilizana vizuri. Ingawa unaweza kuwa matatizo, lakini mnaelewana, hampigani na nini na nini, mnaelewana. Hiyo ni ndoa ambayo Mwenyezi Mungu ameunganisha. Mtaijua. Unajua wengine wanafikiri kwamba Mwenyezi Mungu anaunganisha ndoa kwa sababu wameenda kufunga ndoa kanisani. Hapana. Ndoa za kwanza kufunga kanisani ndio za kwanza tena kuharibika. Hii inasema watu wengi wanajua hili. Jiulize kwa nini kwanza. Wengine wanafikiri labda tupite kule mbele, wachungaji waweke mikono juu yetu, sijui hapo sasa ndoa imebarikiwa. Hapana, hapana. Hamjaelewa maana ya ndoa. Na hamjui namna gani ndoa inavyofungwa. Katika mwenendo wenu mnaweza mkaelewa hata nyinyi wenyewe, ikiwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja katika ndoa yenu, nyinyi wawili mtaelewa kwamba Huyu mke wangu ani Mungu kweli amenitafutia. Na mke naye anasema Mungu ndio amenitafutia huyu mume huyu. Hakuna ugomvi. Ikiwa kuna katatizo tunakaa pamoja, tunaongea, tunamaliza. Hakuna utata, yaani hakuna. Wow, zipo ndoa. Hizi ndoa zipo. Hizi ndoa zipo. Na mimi labda naweza nikajisifu. Sio najisifu katika Bwana. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Hilo nashukuru Mwenyezi Mungu. Na mimi pia nimo kati ya watu ambao wanaweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu ameunga hii ndoa, kwa sababu ni kitu, ni ushuhuda naweka. Niko salama, tuko vizuri. Wanadamu wanaweza wakapenda kuchunganisha, kufanya mambo mengi, lakini Mwenyezi Mungu ikiwa amewaweka Mungu pamoja, mtakuwa vizuri tu. Siko hapa kwa ajili ya kujisemea mimi mwenyewe, nilikuwa nasema ni kama vile ushuhuda ambao napenda kutoa. Kwa hiyo kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiunga, ameukiunganisha, mwanadamu asiweke hata mkono wake, asiende kuharibu. Na kupatia mfano mwanaume aidha mwanamke ambaye ameolewa kwa nguvu. Yeye hakuwa anapenda, lakini sijui familia aidha wengine wamlazimisha. Sijui mwanaume amekuja ana miela yake, ana mipesa, anakuja kwa familia kule, mimi mtoto wenu ndio mtoto wenu. Napenda kabisa, nina pesa hapa, gari, peleka mahali nini kila kitu. Mwanamke ni mimi sipendi, labda napenda yule kijana ambaye ni kabwera, hana chochote. Familia hapana, wewe nenda, huyo huyo ndio ana pesa huyo. Ni mfano tu. Lakini mwanamke labda yeye anamwamini Mwenyezi Mungu, alikuwa anamuogopa Mwenyezi Mungu. Huyu mwanamke yuko kule lakini hana amani. Hata wewe mwenyewe. Kila wakati anateswa, sijui. Aidha ajisikii amani ile ya roho hana, kwa sababu ameolewa kwa nguvu, yeye hakupenda. Je, aendelee kukaa huko tu, akae tu? Asubiri hadi huyu mwanaume azini aza mambo mengine? Na huyu mwanaume labda yeye mwenyewe si mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, si ndio? Sasa kuzini anaweza kafanya kila kitu. Kwa ni kawaida, si ndio? Kwa hiyo angalisho sana wapendwa wasikilizaji, angalisho sana. Kwa hiyo amri hii inayohusu uzinzi ni amri ambayo inahusu tu kwa wale watu wanaotembea katika woga wa Baba tu, sio kwa watu wote. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 31 hadi 32 nasema hivi: kwa sababu hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataungana na mkeo. Mwelewe, msikilize, kuna siri tena zaidi sana. Kwa sababu hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataungana na mkeo, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwenye mstari wa 32 kuna ukweli. Kuna ukweli uliofitika katika maneno haya, nami naona kwamba yamuhusu Kristo na kanisa lake. Oh. Yanathibitisha yale niliyowaambia kwamba ndoa ni ya kiroho. Ndoa ni ya kiroho, ni Kristo na kanisa. Huko ndio ndoa inaanza kwanza. Ikiwa sisi tunaoana hapa, mimi ni mfano wa Kristo. Ni mfano, mimi sijasema kwamba mimi ni Kristo. Mwanaume anayetembea katika uga wa Mwenyezi Mungu ni mfano wa Kristo. Ni mfano wa bwana harusi. Mwanamke anayetembea katika uga wa Mwenyezi Mungu ni mfano wa kanisa ambayo ni bibi harusi. Kwa hiyo, na Kristo naye ni mfano wa nini? Wa bwana harusi ambaye anachukua nafasi ya mwanaume tuseme. Inaeleweka? Na kanisa pia ni mfano wa bibi harusi ambaye anachukua nafasi ya mwanamke. Kwa hiyo wanakuwa kitu kimoja, wanaunganishwa na Roho Mtakatifu, si ndio? Naye mwanamke ni hivyo hivyo, anaungana na mume wake, wanakuwa kitu kimoja, ni mfano wa mambo ya kiroho. Kwa hiyo watu ambao wanatembea katika woga wa Mwenyezi Mungu walio na Roho Mtakatifu hawawezi wakapigana pigana, hawawezi wakatusiana. Tuombe Mwenyezi Mungu, aidha sitaki, nenda kule wewe. Nyote ambao mnasema kwamba nyinyi nyote mnaabudu Mwenyezi Mungu, mnapenda Mungu, kwamba nyote ni waumini kweli kweli, ndani ya nyumba yenu mnakorogana kwa sababu ya kuomba Mwenyezi Mungu, wengine hawapendi, mwingine anatusi mwenzie. Haiwezekani. Hamwezi mkasema kwamba mnaongozwa na Roho Mtakatifu. Hamwezi mkasema kwamba ni Mwenyezi Mungu aliyewaunganisha. Ikiwa ni Mwenyezi Mungu anayewaunganisha, wapendwa, na waambia mtafurahia ndoa yenu. Kwa hiyo watu wengine katika mafundisho mtajua ni nafasi gani ambapo ndoa zenu zinapatikana. Usione kwa sababu mume wako au mke wako nyote mnaingia sijui kwenye dini zenu huko, ndio mnasema kwamba aidha mlienda kufanya ndoa kanisani kule, ndio mnasema kwamba mumeunganishwa na Mwenyezi Mungu. Never. Usiseme hicho. Angalia matunda tu, aidha matendo ambayo yanatendeka ndani ya ndoa yenu. Wenyewe utaelewa kwa haya mambo ninayoyaongea, utaangalia na utajua ndoa yako iko sehemu gani.
Utaangalia ndoa yako iko sehemu gani tu, utaelewa. Kwa hiyo Paulo mwenyewe alielewa kwamba unapoongelea ndoa inahusu Kristo na kanisa. Hiyo ndio ndoa kwanza. Kwa hiyo sio kitu cha kuvamia tu, hapana. Na unastahili kuelewa kwanza hicho. Ni kitu ambacho ni muhimu zaidi. Kwa hiyo si vizuri nyinyi mnaojiita wachungaji kuambia wadada zetu kwamba wakae tu na wanaume ambao nyinyi wenyewe mnajua kwamba hawa wanawakataza kutokuendelea katika kuomba Mwenyezi Mungu, Mungu wao wa kweli. Wanaume ambao wanawalazimisha wavae nguo ambazo ni fupi za aibu mbele ya jamii. Kweli endelee na hao wanaume? Haiwezekani. Wanaume ambao wanaowapiga kila kukicha, wanaume wanaovuta bangi, wanaokunywa pombe, ni vipigo na vipigo mwanamke. Njoo unamwambia mwanamke, kwa sababu si wewe, uambie mwanamke tu atulie, avumilie tu, amwombee Mungu tu, amwombee. Huenda ameshaomba kwa muda wa kutosha, hakuna mabadiliko. Njoo unamwambia mtoto wa mwenzio kwamba atulie tu, avumilie tu, akufe humo humo, afie humo humo, njoo atoke. Naweza nikakwambia dada, unapoona mwanaume kama huyo ambaye hana heshima na Mungu wako, ambaye hapendi heshima ambayo unaweza ukaipata katika jamii, mwanaume ambaye anakudharaulisha katika jamii, naweza nikasema mbele za Mwenyezi Mungu, ujue kwamba Mungu hakuwaunganisha. Huyo sio Mungu. Huyo sio Mungu ambaye amewaunganisha, hapana. Kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu ameunganisha ndoa, hiyo ndoa inatakiwa kuwa mfano. Sijasema kwamba mwezi mkakokotana, sijasema hicho. Na kukokotana yenu inatakiwa kuwa tu tofauti na kukokotana ya watu wengine ambao hawamjui Mwenyezi Mungu. Hilo ni hivyo. Kwa hiyo uangalie vizuri. Utakufa kwa sababu wachungaji wako wanakuambia kwamba ikiwa mwanaume anafanya uzinzi. Sasa ikiwa wewe mwenye mwanaume wako yeye mwenyewe amjui Mwenyezi Mungu, hivi hauoni kwamba hiyo ndoa haipo tu? Kwa sababu mambo yote ambaye mtu ambaye asiyemwamini Mwenyezi Mungu anaweza kufanya kila kitu, si ndio? Anaweza kufanya chochote kile ambacho anapenda. Ikiwa ni wanawake wengine anaweza kaenda huko. Na unakuja kumwambia, bwana mimi nasikia huko na hivi. Mimi hapana sifanyi. Niko tu mimi mwenyewe, ni wewe tu nakupenda, si ndio? Kwa sababu yeye mtu ambaye anafanya kitu na ambaye anamuogopa Mwenyezi Mungu atakuwa wa kwanza kusema kweli kweli nimefanya kwa mfano hicho kitu hivi na hivi na hivi, nisamehe, mambo mengine. Usimlazimishe dada akae na mtu ambaye mnajua kwamba ni jambazi ambaye anauana. Mnasema kwamba ni Mungu ndiye ameunganisha. Hapana. Hapana, Hapana. Sio hivyo. Tunaendelea. Na hayo yote nasema kwa nini? Kwa sababu Mungu akiunganisha anaunganisha tu. Mafundisho yanasema, na tumesoma maandiko yanasema kwamba usitenge kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiunganisha. Wewe mwenyewe hauwezi ukakitenganisha, kwa sababu ni Mungu akiunganisha, mwanadamu hawezi. Kumbuka jinsi tunavyosikia kuhusu safina ya Nuhu. Mungu ndiye aliyefunga mlango. Musa Nuhu aliweza kufungua? Hakuna. Ndivyo tunavyosoma katika maandiko. Kwa hiyo Mungu akifunga kitu mwanadamu hauwezi, na haustahili hata kuingiza mikono yako kwa sababu utajiumiza mwenyewe. Kwa hiyo kuna ndoa zingine ambao watu wengine wanapenda kuingia ili waharibu. Lakini ikiwa ni ndoa ambazo zimesimama katika kweli ya Mwenyezi Mungu, hata mfanye nini hamwezi mkaribu. Kwa sababu ni Mungu anayejua. Kwa hiyo ni kitu ambacho mnatakiwa kuelewa kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbinguni, Mungu tunayemwogopa, hawezi kumuunganisha muumini na mtu asiyeamini. Haiwezekani hiyo ndoa Mungu hawezi akaiunganisha. Kwamba ni mtu ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu, Mungu aende kumuunganisha na mtu ambaye asimwamini, hicho hakiwezekani kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anaunganisha watu ambao wana imani moja. Ninaposema imani moja, wengine watafikiri labda ya ndio nikwambie mfano. Hawa watu, hizi dini zenu mmechukua mifano ya Biblia. Utakuta Muislamu anapenda mtoto wake aolewe na Muislamu. Mashahidi wa Yehova vivyo hivyo. Wakristo, Muislamu siwezi nikaolewa, mtoto wangu hawezi kuolewa na Muislamu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wameelewa hicho kitu, lakini wamekielewa tofauti. Kwamba mtu wa imani moja. Sasa ikiwa ni Mungu mmoja, kwa nini imani tofauti tofauti? Mungu ni mmoja, imani tofauti tofauti. Lakini mnatakiwa kuwa na imani hili moja kwa sababu Mungu ni mmoja.
Kwa hiyo wao wanakamata hivyo, wanasema kwa mtoto wetu hatuwezi kumuoesha nani. Ni imani lile ambalo mnamwamini Mwenyezi Mungu. Maana hapa katika mafundisho hapa sio beri dini.